Msingi huyo bwana hakuwa na swali la nyongeza. Unajua watu wasichanganye hapo hisia za mtu anakupini. Watu wa serikali huwa wana utaratibu wa kujua kama uko informed, wanajua namna ya kushughulika na mtu ambaye yuko informed na mtu anayebahatisha. Hapo maeneo ya Murwambe kwanza sio mwaka 2012. Pale kuna mkataba kati ya mgodi wa Barrick na vijiji vya Matongo, Nyabichune, Mjini Kati, Nyangoto, Kewanja, kijiji cha Komarera na kijiji cha Nyakunguru, vijiji saba. Nyamichere ni kitongoji ndani ya kijiji cha Nyakunguru. Kwa hiyo hakuna mkataba wa Nyamichere. Mgodi kwanza unaweza ukakudia nani, mgodi unakudifiti pale tu. Ukianza kufanya citation ya Nyamichere au unafanya citation ya Murwambe, basically kisheria umeshachanganya madesa. Kwa watu wa serikali wanajua kabisa kwamba huyu hajui anachosema. That's why wanakupa nafasi uulize swali la nyongeza, wewe unaanza kulia. Swali la nyongeza pale unatakana uburuze mtu, umuoneshe kwamba sheria ya ardhi na sheria ya madini inasema mtu ambaye amethaminiwa apewe muda gani ili apewe malipo. Na tangu mwaka 2011 mpaka leo, sio 2012, mpaka leo ni miaka 12. Mtueleze, je, waliofanya uthamini ni task force ambao waliletwa na serikali, mpaka sasa wako ndani ya muda wa kuwalipa wananchi au hawako ndani? Na bottom line ni kwamba maeneo ya wananchi yale yamebomolewa. Sasa hivi tunavyoongea na wewe pale Kewanja, nyumba zimebomolewa ambazo tayari zilikuwa kwenye mgogoro kati ya malipo na serikali na mgodi. Kwa huyu bwana hayuko informed, halafu anakurupuka ili atengeneze controversial. Hizi controversial anavyotengeneza hizi ni maigizo tu. Yaani yule anafanya maigizo kwa sababu angekuwa mtu ambaye anataka kufanya haya mambo kwa ajili ya kupigania watu, angelihoji watu tunaojua yale maswala, halafu watu tungemsaidia. Kwa nini uwe na kinyongo na jambo ambalo ni la wananchi? Jambo la wananchi tunashirikiana. Na kwenye mikoa mingine, maeneo mengine watu wametushinda kwa sababu hizi, kwamba watu huwa kwenye suala la wananchi hakuna vyama. Sasa huyu bwana kwanza amekuwa mbaguzi, alafu anaendaga kupambana na watu wale wale ambao walikuwa na wasifu. Yeye mwenyewe alisema Tarime vejejene, Tarime vejejene mara zaidi ya 4, tukutane nyeshe mvua. Sasa si ndio mvua inanyesha? Tumekutana sasa, mvua inanyesha, anashindwa kujibu, anaanza kulia, anatudhalilisha.
Watu wa Tarime mnatufanya sisi watu wa Tarime kwa nini?
Mheshimiwa, naomba uketi.
Waziri Mabula mambo watu wangu wanipita na juju kwa bunge.